Kutoa kijijini uje ufanye biashara, unasema umempatia mwanamke mimba.
Sijampatia.
Ni nini?
Hiyo ni uongo, anadanganya tu sister.
Uongo gani? Anaweza zungumza uongo?
Ah, hiyo
Kwa hiyo huyo ni mfalme Njozi. Hiyo mimba imeingia kwa mfalme Njozi hapo.
mama, wanawake si unajua ni waongo.
Hapana, hapana. Kolo, utaniambia leo kweli. Sijatoa pesa yangu nikupee ili uende uchafue chafue na wanawake. Umesikia?
Eh.
Eh? Ni upumbavu gani umekutaka kuniletea katika nyumba yangu?
Eh, mama.
Sina kuuliza.
Hakuna.
Eh? Hiyo tabia umetoa wapi?
Ah, ananisingizia hiyo mimba si yangu.
Mtu hawezi kukusingizia. Huyu si ni mwenda wazimu, huyu si ni kichaa. Umesikia? Ama umemwona amevua nguo akakwambia eti Kolo umenipea. Kolo, si unamjua babako vizuri?
Hiyo mimba. Eh.
Ama unamsikia?
Namjua.
Ama umeanza kuvuta bangi?
Ya.
Hmm?
Ya.
Mimi nimekulea katika maadili ya Kikristo. Umeelewa?
Mm.
Eh? Sasa nimekutoa kijijini na huko kijijini si ni kama amepea watu wengi mimba.
Hatujamalizana na mambo ya Liches, hatujamalizana na mambo ya Esther. Huyu ndio sister yao mdogo. Tena unaniambia mnajuana, mnajuana aje?
Kwani nini inaendelea? Na kwani
Wuoyi achiel ema pod waloso wachne ka, ma kata sani ineno koduok bag mag Esther kokel kaendi. Kendo ibendi ichako ni ing'eye.
hapana, si
Liches ni kod ich, Liches ni odgi. Alafu in be kendo inyisa kaendi ni ing'eri kod wuoyi ni.
ati mimba?
Eh. Ni nini nilikufanyia kwa nyumba yangu?
Hakuna madhi.
Na ni nini naendelea? Hatujamalizana na mambo ya Esther. Liches ako kwenu, bado hatujajua kama utamuoa ama itakuwaje. Ndio huyu tena mwingine tena.
Niaje mama?
Nzuri.
Reason ya kuja hapa, niliamua nipigie Raf tu anilete, juu nilikuwa naogopa yenyewe kuja hapa peke yangu. Naweza katokea tena vurugu. Nimeamua kuleta nguo za Esther juu yenyewe hakuna haja zikae huko kwangu na ako huku.
Wewe nimekwambia ulete. Na umesikia sina nguo za kuvaa. Hatukuelewana ulete nguo zangu.
So hivyo saa
Hawezi rudishe tu. Sijakwambia sina nguo ya kuvaa.
hakuna haja yenyewe zikae kwangu na uko huku. Saa nimeamua tu nilete juu yenyewe. Unaweza ukatoroka tena ukuje huku tena uniletee makesi zingine. Saa yenyewe ndio nimeamua nizilete tu wenyewe.
Nashukuru Mungu umefanya vizuri kwa kuleta vitu za Esther. Ndio tupate nafasi ya kuangalia mambo ya Liches. Tuongee na wazazi wako, tuone tutaweka wapi hiyo maneno. Sababu niliongea na babake, akasema tumalizane, tukishamalizane ndio tutaenda kumpelekea ripoti venye kumeenda. Kwa hivyo umefanya vizuri na bado ninasisitiza nikisema Esther atabaki kukua hapa na wewe utaendelea na biashara. Juu ulisema unafanya kazi ya mtumba, mamaka alikufungulia. Na nataka ibaki hivyo na usave pesa, tuende kwa DNA venye tulielewana. Kama mtoto atakuwa ni wako, itabidi uchukue hiyo majukumu ya kulea mtoto. Juu mamako ama babako hawezi akakulelea mtoto. Juu hao pia wako na mambo mengine wanafanya. Kwa hivyo mimi kama umeleta vitu za Esther, sina ubaya, lakini tena sifanye mistake venye nilirudia nikisema arudi huko. Juu bado tuko na kesi ya Liches, tuone na tuhakikishe kama mtoto ni wako ama sio wako. Alafu kuanzia mahali pale ndio tutajua hatua gani tena tutafanya.
Sawa madhi, mimi yenyewe nimekuelewa. Na yenyewe nimeamua tu wenyewe nimekuja yenyewe niombe tu msamaha yenyewe.
So, Kolo, sasa umesema vitu za Liches, I mean za Esther, zibaki hapa, si ndio? Na mshaongea na Liches, maybe uweze kuambia madhe about Liches huko mwenye uliacha kwenu.
Liches anaendelea tu sawa, ako tu sawa.
Tu sawa, umeshaenda duko.
Alienda.
Okay.
Na sasa Esther, sasa wewe umesema vitu zako zisikuje kwenu, zibaki kwa Kolo. Kwa nini hivyo? Na tunaona tu Kolo ameamua tu vizuri alete vitu zako huko home. Juu hii hata mimi nimeona Kolo amefanya vizuri, manake ana avoid usije ukatoka hapa tena uende huko, mama tena ulete shida.
Ah, huko sitakuwa naenda kulala, nitakuwa naenda tu kumgotea. But sikumwambia alete manguo.
Kumgotea mama amekubali hiyo mambo. Madhe amekubali hiyo mambo ya Esther atoke aende kusalimia huyo ama atakuwa anaomba ruhusa.
Siwezi nikakubali kitu kama hiyo. Kwa sababu tena wanaweza changamana huko na tena ilete shida. Juu bado tuko na ile kesi ya Liches, bado haijaisha. Kwa hivyo itabidi tu vitu kama zimeletwa, naomba tu msichana wangu akuwe na utulivu, tutatue hii kesi iishe, alafu ndio sasa tutaona tutafanya namna gani.
So Esther, umesikia, hakuna kutoka. Ukitaka lakini unajua mnapea madhe stress pia. Mambo na sijui hii story yenu yako na sister yako. Unajua wewe pia ukienda tena huko hivyo kwa Kolo tena upate mimba. Tena hiyo ni stress ingine. Na vile madhe amesema sijui baba yenu alileta shida juu ya watoto wake wawili. Sijui mmoja amepewa mimba, mwingine sijui naye ndio huyo anafightia boy. Unaona? So sisi tunataka at least tusolve maneno iishe. Uweze kubaki na madhe tukiangalia story na Liches huko. Liches kama ata okay, vile Kolo ako hapa hivi ataenda a hustle tupate pesa hiyo ya kuenda kufanya DNA. Kishafanya DNA, mtoto kama ni wa Kolo itabidi tu amechukua Liches. Wewe sasa uangalie. Wanaume ni wengi huko nje. Obvious utapata, huwezi kosa. Si Kolo peke yake. Mwache tu Kolo na Liches waendelee na life yao. Then Mungu atakubariki na mtu pia wewe utapata hata mtoto wako pia. Unaona? Na mtaendelea vizuri. Pia mpe madhe time ya kufikiria vile. Unajua nyinyi bado ni wadogo.
Yeah.
Na lazima mpe pia madhe time at least apumzike yeye pia. Anataka kuona, lazima madhe hawezi kataa kuona mjukuu wake. Mjukuu ni mzuri akiona, but kwa njia poa, si njia kama saa hizi tunaona mnagombana gombana. Unaona? So Kolo wewe umeamua aje? Mambo na Esther.
Yenyewe ndio hiyo. Itabidi yenyewe kwanza Esther tu relax hapa kwanza yenyewe tumalizane tu na hii maneno ndo tujue yenyewe kama Liches amebeba mtoi wangu yenyewe. Ndo tujue. Itabidi kwanza Esther relax tu kwanza hapa.
Esther uko sawa naye?
Niko sawa.
So hauta sneak.
Ah, sasa sneak.
Okay. Kama uta sneak hiyo iko fiti. Hizi nguo zako, hizi vitu zako ndo tutachukua tuziache hapa. Na vile tulisema usifanye mistake, eh? Hata madhe kama ubaki kwa nyumba peke yako, ukaenda kwa kina Kolo. Juu wewe unajua kina Kolo. Madhe ndajui. Ukaenda kina Kolo peke yako, hata unaenda kuona Liches. Usifanye hivyo. Maybe hatujui chenye za happen huko. Kati yako na Liches. Sawa? Siko fiti? So, madhe, sisi tumekuja at least nimeweza kuleta huyo kijana wako, tuseme tu ni kijana wako. Alafu sasa ndo tuweze kurudi. Kuna mtu?
Mtu anabisha.
Kolo, rada.
Wewe wacha.
Purity, hebu kaa hapa. Ni nini inaendelea hapa tena?
Kwa nini? Si huyu ni boy wangu.
Aje.
Si mimi nilikuwa najua amekuja hata kukuambia about relationship yetu na yeye.
Tena imeanza wapi? Unajua huyu kijana?
Si huyu ni boy wangu tumekuwa tukidate, nikitoka shule naenda kwake kumuona. Na mbona umewekewa hapo? Eki babe, hebu mbona umekuwekea hapo bag? Hebu songesha hivi kwanza. Esther, mbona mmewekea boy wangu bag kwa mguu? Eki babe, nimekumiss.
Purity, hebu kaa hapa kwanza.
Kwa nini naendelea?
Kaa hapa, nimekwambia kaa hapa. Uwezi hata kutusalamia. Unajua huyu kijana?
Si ni boy wangu.
Boy wako aje?
Si ni boy wangu, tumekuwa tukidate naye. Hata nilikuwa nafikiria amekuja kuambia kunihusu mimi na yeye. Relationship yetu ama. Babe, si umwambie.
Kolo.
Yako imezidi. Tafadhali. Unajua Purity?
Hapana.
Eh.
Na mbona amekuja tu na anakuita Kolo?
Labda anafananisha tu na mtu lakini
Purity.
Si ni wewe anaitwa Kolo ama CIA? Yaani babe unaniruka. Na nilikuwa nafikiria hata umekuja kwetu kuongea na mamangu kuhusu relationship yetu.
Kolo. Hii sasa imezidi. Tufanye aje? Hmm? Kolo. Hatujamalizana na mambo ya Liches. Hatujamalizana na mambo ya Esther. Huyu ndio sister yao mdogo. Tena unaniambia mnajuana. Mnajuana aje?
Kwa nini naendelea? Na kwani liche zako?
Muulize.
Muulize.
Babe, kwani liche zako?
Lishe zako.
Home wapi? Si umuelezee ni nini inaendelea? Purity.
Hmm?
Uamua mondo unega.
Kukuua aje sasa?
Eh?
Aje sasa?
Wuoyi achiel ema pod waloso wachne ka, ma kata sani ineno koduok bag mag Esther kokel kaendi. Kendo ibendi ichako ni ing'eye.
Hapana, si
Liches ni kod ich, Liches ni odgi. Alafu in be kendo inyisa kaendi ni ing'eri kod wuoyi ni.
ati mimba?
Eh.
Mnene kuna mimba?
Liches ako na mimba. Kwani ni kitu ya kuficha?
Ya nani?
The same same guy unasema ati ni boy wako.
Ya nani? Ai, na Kolo si ni boy wangu.
Kolo.
Nini naendelea?
Tuambie tufanye aje sasa? Hii yako imezidi, hata kama ulitumwa na shetani, tafadhali please. Umeamua kuniua. Kolo, unajua pia Purity? Ha?
Haya bana.
Purity unamjua?
Haya, hapana. Mimi simjui.
Ujui Purity? Na mbona ameingia ni kama nakujua, na ameingia na hao wote walikuwa wamekaa hapa, mbona hajasalamia hata hawa? Hata mimi mama mzazi. Na kwanza umerudi kufanya nini? Juu ilifaa uwe shule.
Si nimefukuziwa school fees.
Na unasema ni boy wako?
Eh, si ni boy wangu.
Kolo, tafadhali kijana wangu, kama umeamua kunimaliza, uniambie leo. Shida ni nini? Ama kuna kitu nilikufanyia mbaya yenye huwezi ukanisamea? Ni nini inaendelea?
Hakuna kitu mahali inaendelea.
Na ni nini? Eh? Unataka niende nilazwe kwa hospitali?
Hapana.
Eh. Huyu pia ulijua ni wa hii nyumba? Ha? Ulijua ni ya hii familia?
Ya, mimi sikujua kama ni wa hii familia.
Kolo, mimi nataka unisamee kijana yangu. Tafadhali nisamee. Hata kama ni nini nilikukosea, naomba unisamee.
Walai cheki
Nisamee tu tafadhali kijana yangu.
Madhe, haijafikia huko.
Nisamee haki. Nimekuomba unisamee kwa kile nilikufanyia. Hata kama nikulipiza kizazi ama ni nini, unisamee. Ni nini nilikufanyia kwa nyumba yangu?
Hakuna madhe.
Na ni nini naendelea? Hatujamalizana na mambo ya Esther, licheza kukwenu, bado hatujajua kama utamuoa ama itakuwaje. Ndio huyu tena mwingine tena amefika na skandal nyingine. Ni nini mbaya? Kolo, si unisamee hata kama nilikukosa. Nilikufanyia nini kwa maisha yako?
Hakuna madhe, hebu kwanza amka kwanza.
Siwezi amuka kwa mguu kwa sababu hujaniambia. Sababu gani unanifanyia hivyo? Kwa nini unanifanyia hivyo? Ha? Kolo, si uniambie nilikufanyia nini? Ni nini nilichukua kwako?
Hakuna.
Na tufanye aje sasa? Ha? Kolo, nifanye aje?
Hakuna madhe.
Ha?
Hakuna.
Sasa nikuulize, tusai tuko wasichana wangapi?
Yaani kiaje?
So pia unampenda?
Haya, hapana.
Sasa wewe uko na wangapi?
Nilikwambia Esther, huyo sio mtu wa kudate. Nilikwambia hata kama nawachezea nyinyi ma twin sister, bado kuna wengine nje. Na sikujua ya kwamba mwenye ninaongea juu yake tena bado ni wa nyumba yangu. Si nilikwambia na nikawakataza. Huyu sio mtu wa kudate. Hmm?
Kolo, shida yako ni nini? Shida ni nini?
Huyu tena mdogo wetu surely.
Ai, kwa nini boy wako?
Na si ni mtu wangu?
Mtu wako aje? Boy wako? Na ni boy wangu.
Eh, si ni boy wangu. Muulize ndo huyu.
Bado Liches pia ako ndani. We bado unaliza boy wako na boy wake.
Licheza kona ball. Liches pia kona ball yake.
Liches pia kuna boli yake.
Kai. Sasa anapenda nani?
Muulize ndo huyu amekaa hapo.
Si umuulize anapenda nani sasa?
Muulize.
Kolo unapenda nani? Lakini venye naombanga simu shuleni kupigie. Hadi nanyimwa.
Ongea, tunangoja. Hata mimi sasa nimechoka, nimechoka kabisa na wewe, nimechoka kabisa.
Hii ndio kuzaa.
Sijua sasa mnisaidie.
Sasa mimi Kolo, mimi nitakusaidia aje? Mimi hata nimeshindwa niongee niseme nini? Uko form?
Tunajaribu kumaliza na ndio bado tena naongeza
Uko form?
Si mi niko form 4.
shida zingine.
Form 4.
Namaliza this year.
Unamaliza this year. Na mbona uko home?
Si nilikuwa nimefukuziwa school fees.
School fees.
Eh.
Huyu mna meet naye, mna meet naye aje?
Ah, si tukifunga shule huwa na meet na yeye naenda kwake. Shule ikifungwa.
Na hujawahi patana na sister yako huko?
Ai, sijaipatana nao.
Anajua venye anawachezea karata.
Si huwa naongea na yeye kwa simu.
Kolo, unajua venye unawachezea karata.
Hapana, sio hivyo madam.
Sasa bro, we, umeenda mpaka ukaingilia mtoto wa shule sasa. Hujatosheka na Liches na Esther. Sasa hizi sasa ni Purity ndio huyu ameingia ndani. Unajua huyu ni wa shule, high schooler. Hata nimeshindwa ule. Mimi si hata hizo siku zote nimekuwa hapa hivi, by the way, hatujai muona namuona sasa.
Alafu unakana.
Hatujai. Last time pia ulikuwa unasema mimi sijui huyu, mimi sijui huyu, sijui nini. Huyu pia unakataa na umjui.
Haumjui? Hamjui tu kabisa.
Unajua?
Kolo unijui?
Eh?
Unijui na unaniambia unanipenda?
So sema tu kweli bro. Ni hadi nimeshangaa tu.
Kolo, na hii umri wako umeanza kuchezea watu hivyo. Unajua Kenya unapanda ndio utavuna.
Mm.
Ama unafikiria iko mbali na wewe? Kenya unafanya leo ina reflect maisha yako ya kesho. Sasa kama unajaribu kuharibu nyumba yangu, ujue hata we utazaa na utakuwa na watoto, na naomba Mungu sana wawe mapacha na wawe tu hivyo venye umenifanyia. Chochote ambayo unafanyia mwenzako, ujue hata we utafanyiwa. Uko ready?
Hapana.
Na kwa nini unafanya hivyo? Kolo, umechafua ukaribu ukaribu ukahakikisha umeharibu.
Mm.
Sasa hii story tena tuende tuambie watu. Ha?
Ah.
Tuende tuambie wazazi wako
Ah.
na baba yao. Tufanye aje? Kolo, mi sasa tena hii story imenishinda.
Mm.
Imenishinda. Nilikuwa nadhani sasa nataka kuacha Liches kwa roho safi nimfungue aende muishi pamoja. Sasa tena hii shida yenye umeleta tena saa hii hapa. Kolo, wewe ni nani? Umekataa umjui
Kumjua namjua lakini sasa sikujua anatoka huku.
au kujua natoka huku?
Mm.
We hata hii maneno ya ugonjwa hata hujawahi sikia kuna magonjwa hapa nje. Huyu msichana huyu umewapanga tu. Ni kama nguo ya kuvaa. Hujawahi fundishwa hata shule ati kuna magonjwa?
Tumefundishwa.
Eh.
Yeah.
Kijana, sasa tufanye aje? Juu sasa hii ni ngumu.
Hii ni ngumu. Kama sasa ameingilia hadi sister wa Liches mdogo.
Tena kitu yenye iko worse ni mwenye ako shule.
Na wewe nilikutuma shule ama nilikutuma uende ufanye nini?
Si usikie nikuambie.
Ha? Si umesema unachukuanga simu ukimpigia? Ha? Ulienda kusoma ama ulienda kupigana na simu na vijana? Eh?
Hapana.
Na ilianzaje?
Si alikuwa beshte yangu.
Best yako aje?
Si alikuwa boy wangu.
Boy wako aje?
Kwa simwambie.
Purity. Wewe pia ulishatosha umri wa kudate na kijana?
Hapana.
Eh. Sasa nataka wewe pia unaandamana na yeye mkienda.
Tukienda wapi?
Mahali mmekuwa mkikutana? Si mmekuwa mkikutana?
Sasa tukikutana
Umesema nakupiganga simu wakati shule imefungwa. Mimi nafikiri uko kwa anti yako, kumbe umeenda kwa Kolo.
sasa kwake aje na nasikia kuna leeches.
Itabidi pia wewe ujiongeze hapo juu amekuwa kukudenja. Tutafanya aje? Amesha kuwa kukudenja. Eh? Unaenda?
Hapana.
Unaenda na yeye.
Sasa tunaenda wapi na leeches za kolo?
Ni lazima tuende kwa sababu ako na wazazi. Hakutolewa kwa mti. Ako na wazazi.
Lakini
Itabidi kama mtakuwa wanawake watatu kwa hiyo boma, itabidi mkuwe watu watatu.
sasa mimi sina ball yake.
Ati hauna boli yake na bado unampenda?
Eh. Si ndio nampenda.
Kolo, hii tena ni skandal lingine na pia lazima umbebe muende. Mimi nitakuja huku kwa wazazi wako. Yako imezidi, hata kama ni kuongea, hata kama mtu ako na roho ya huruma, imezidi.
Mazee mimi kitu naona juu Purity ako shule. So unarudi shule lini?
Narudi Monday.
Monday. So kitu mimi naona ni Kolo, tuchukue Kolo, tuende kwa mamake Kolo na Purity tena tumpeleke huko. Tueleze mama Kolo jinsi kijana wake ameanza, yani ule kijana wake ameharibika. Ameingilia mpaka mtoto, yani sister yake na Liches mdogo mwenye ako shule. So that mamake atueleze ameamuaje kuhusu kijana wake. Juu ni mtoto mwenye ako shule, in case yeye ni yeye amepata hiyo ball itakuwaje sasa? Sitafungwa bro. Na ifai manze saa hizi. Ushapea Liches ball. You have to quit. Hao wengine wanafaa kuwa umewachana. Na mimi na doubt maybe hata si huyu peke yake, kama ni hao ndio wako hapa hivi, labda sasa ni wangapi wako hapo nje.
Wako wengi.
Nachoka.
Ama najua ya mama yako, kuna ile siku tulikutana mama yako alisema kama uko hapa tangu kutoe ushago kuleta na huku Nairobi kufungulia biashara, na ndio umeanza kucheza na wasichana wenyewe. Sasa ni wangapi umeacha huko hivyo nyumbani wenye wako na mimba pia? Si ni wengi basi, kama hapa Nairobi ndio hivyo unaanza.
Moro nimekuleta kwa unisaidie tena unaniletea nini?
Mimi najaribu tu kusema, sasa unajua ukweli nauma, lakini mimi najaribu tu kusema. Sikutarajia huyu tena huyu mambo ya huyu tena ita happen. Sasa kitu tufanye, it's better tuende na madhe Liches na Purity. Tukaone Liches huko na tueleze mamako about it.
Chukua bagi yako uweke huko ndani ya Esther. Huyu kijana tunaenda na yeye na Purity.
Sasa mimi naenda wapi na niko na exam?
Atuambie ukweli iko wapi. Nyamaza. Wacha kuniambia maneno ya exam. Esther, chukua vitu zako uweke huko ndani na ukae hapa.
Hmm?
Tunaenda kwa kina Kolo.
Mi pia naenda.
Auendi. Nilisa kuambia uachane na mambo ya huyu kijana. Hakuna mahali unaenda. Unaenda kufanya nini?
Si mi naenda kuona Liches.
Liches utamuona baadaye ama anaweza kuja hapa na umuone. Chukua bagi yako uweke huku. Tunaenda na huyu msichana. Kolo, ama kuna madawa umewekea wasichana wangu?
Hapana.
Amkeni kijana, hebu tuamke tuendeni. Juu sasa hii hatutaweza wenyewe. Ama uko na jambo ya kusema?
Sawa. Mimi kitu nimesema tu tuende tu kwa Mama Kolo tumueleze hii story. Juu tulikuwa tumeplan kwenda kuona Liches, Mama Kolo tuongelee mambo na Liches na Esther, but ndio huyo Purity pia ameingilia. Sasa mimi nimeshindwa cha kufanya. Sasa itabidi tumeenda tu, itatuforce tu tuende tu kwa Mama Kolo tumueleze. Kama kuna solution kijana wake anataka aje, ama rudishe ushago ama nini.
Maanake hapa Nairobi ni kama kuna shida.
Juu amekuwa hatari kwa usalama. Hata amepata mimi ni mama mwenye ameokoka. Ningekuwa mama mbaya gaidi saa hii hata ungekuwa umepotea. Hawangejua uko wapi.
Sawa kole, si tunaenda tu kumadhe. Eh?
Ku?
Si tunaenda tu kumweleza madhe chenye inaendelea saizi about Purity. Juu Purity mtoto wa shule anafaa kwenda shule Monday. Tukisema tuende kwa saizi, still mtaendelea tu na hiyo story.
Sasa ni kesi juu ya kesi, tumalizie tu hapa.
Hakuna kesi tunamaliza hapa kijana.
Hatuwezi malizia hapa kama mamako hajui.
Yaani hatuwezi maliza kesi hapa juu yenyewe.
Si mamako lazima ajue. Mamako akisikia kuna mwingine tena tunamficha. Liches already ako kwenu na kuna ball. Lazima tu ajue. Eh? Na huyu ni mwanafunzi unajua. So tuweke tu, tuendeni tuambie mama Kolo vile tunaendelea, then tujue aende tusaidie. Manake sasa ona. Okay, ulisema babake Esther na Liches alikutoa sijui kwa nyumba juu ya kina Liches. Sasa akisikia huyu kitu nisiendelee juu akisikia huyu sijui vile kuta happen. So twendeni tu.
Amka, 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 amka.
Chukua Esther, chukua tu hizo vitu weke twende.
Amka. Esther, weka vitu zako ndani. Amka, we amka tunaenda.
Siamke.
Sasa mimi naenda wapi?
Tunaenda kwa kina Kolo. Si mnampenda?
Usiniangalie, nimekuachia.
Amka, Kolo. Fuata njia.